Unajua hapa kati ali introduce na jana pia tulicheza kipande cha ngoma yao, wali tease like kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye pamoja na mtu mzima Nenga Billnass. Billnass alisema kwamba ni muda mrefu ambao umepita kati yao hakuna kolabo ya pamoja, na watu wamemiss, mashabiki wamemiss kuona kitu kinafanyika kati ya Nandy pamoja na Nenga. Sasa finally leo ngoma yao wameiachia ya Totorimi na ni bonge moja ya ngoma. Sasa ngoma yao, yani wakati wana release ngoma yao, yani namna ya kurelease ngoma yao imekuwa ni tofauti baada ya Nandy kushare kwenye Instagram page yake mjengo wao mpya kabisa kati yake yeye pamoja na mume wake Nenga Billnass, akadondosha akausindikiza ule mjengo pamoja na caption fulani hivi ambayo imeshiba. Ameandika hivi: tulianza zamani Bugana tena tukapendana na yeye, tulianza zamani utotoni ujana tukagombana na kupatana naye. Tunashukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushare na nyie hii furaha kubwa ya hatua ya maisha yetu, nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona, bila kusahau wote mliotusupport na mnaoendelea kutusupport. Hakika support yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua ya maishani mwetu. Tunawapenda na hatutakuja kuwaangusha. Chini pale ndo akaandika new song Totorimi in all digital platform featuring Billnass. I say hongera, hongera, hongera sana kwao, kwa sababu watu tunafahamu Nandy alikuwa na mjengo wake, lakini mjengo haukuwa wa pamoja kati yake yeye na Nenga. Tunafahamu pia Nenga atakuwa na nyumba zake huko, lakini si wa pamoja kati yake yeye na Nandy ambaye ni mke wake. Lakini finally wamejenga nyumba yao sasa ya pamoja baada ya miaka 2 ya ndoa yao, pamoja na mtoto wao Naya kuwepo pale kati. Kwa hiyo ni baraka fulani hivi. Kwa hiyo inaonekana kama Nandy anatuhamasisha hivi, jamani tuoane, watu oaneni, oaneni. Ndoa ni baraka, na Nandy na Billnass baraka wameziona. Mimi nawapa tu hongera kwao. Totorimi tuendelee kuisikiliza pia, ni ngoma kali, ni ngoma noma.
Spotlight.